Of course, asante wewe unaendelea kutufuatilia hapa hapa katika channel hii ya Bongo Konki Media. Wewe ni zaidi ya mwanafamilia sasa, ungana na maelfu ya watu wanaoendelea kutufuatilia hapa hapa katika channel hii, maana tunakupa vitu vyenye fact na mantiki, au vipi? Tukumbuke kwamba jana ilikuwa ni tunasema Alikiba au King Kiba Day, ambapo tunakumbuka kwamba Alikiba alikuwa ameposti kwamba hata siku ya jana wazazi wake na wenyewe walikuwa wanafunga ndoa, kwa hiyo design naye kama ameiga vile vile na kufunga ndoa, na ndoa yake ilifanyika huko Mombasa katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Lakini licha ya furaha kutawala, basi kuna jamaa mmoja ameibuka katika mtandao na kuandika ujumbe mzito wa kejeli na wa kumfedhuli, tunaweza tukasema wa kumkashfu King Kiba, Alikiba. Jamaa kutoka Mombasa aibuka mtandaoni kuandika maneno ya kashfa na kejeli baada ya Alikiba kufunga ndoa na Amina. Huyo jamaa anaitwa Abu Joho Alpha ameandika hivi: Alikiba congrats kwa kumwoa Amina choka mbaya. Mimi nilimchapa Meti pia Joho pia Faluk na wengineo. Waswahili wanasema kipolo ndicho kitamu, enjoy kitoweo kilalo. Pia katika picha ile ambayo ameiposti Joho amekaa pamoja na Alikiba na mkewe Amina pembeni, ameandika njia safi ni ile ilipitwa. Basi baada ya kuandika ujumbe kama huo, kuna watu wameinuka baadhi na kucomment katika ujumbe wa huyo Abu Joho Alpha. Huyu anaitwa Diana Mugizi akaandika hayo ni maneno ya mkosaji, na huyu anaitwa Ali Mchila akaandika wajina, sasa unasikia maneno kama haya afu ndani ya saba unakuta sealed less kwa mbali yanaanza kukuingia na kukupotezea mudi yote hivi, kumbe mpaka Mombasa kuna wahuni kama Bongo. Do, tuachieni kina wetu jamani. Akamaliza kwa hivyo, na wa mwisho kaandika apigwe ndani, afu haijalishi. E bwana, toa maoni yako hapo, usiache kusubscribe ili wa kwanza kupata update zote na details zote kali hapa hapa katika channel ya Bongo Konk Media. Enjoy.